Badili ya kufuata wanaharakati na kuwadhalilisha, fuateni viongozi ambao wanahusika na kuhangaisha wananchi. Fuateni wahalifu ambao wameonekana kwenye kamera wakiweza kuhangaisha wananchi. Ukiangalia katiba kipengee cha 244 kinawahimiza polisi wakati wanapofanya shughuli zao za kushika watu wazingatie masala ya kikatiba, wazingatie haki za kibinadamu. Lakini ukiangalia tetesi ambazo zilizoko, mmoja wetu alipokuwa abducted na kutekwa nyara wiki iliyopita, aliweza kudhulumiwa, aliweza kuteswa kisaikolojia, jambo ambalo ni kinyume na haki za kibinadamu. Kwa hiyo sisi kama vijana kutoka Mombasa tunasema wito wetu ni kwamba hatutishwi, hatutaogopeshwa, na tuna wasiwasi ya kwamba baadhi yetu tumeweza kupokea habari ya kwamba we are targeted and that they are going to come for us. We shall not be cowed, we shall not relent, we shall not give up. We are doing this job not because anyone is paying us.
Tumepata tetesi wanasema kuwa maandamano zote zinakuwa funded by who? Kama wanajua wa arrest wale watu ambao wanakuwa wana fund maandamano. Hii ni propaganda, hii ni kuleta watu waogope, vijana waogope. Kwa hivyo ni script ambayo inatumika Kenya nzima ili ionekane, itie sumu kuwa tunakuwa funded. Hakuna mtu ana fund hizi maandamano. Vijana wanajitoa wenyewe volunteering kwa sababu nchi imeporomoka, nchi wanakufa vijana, nchi abduction kibao, nchi ina shida, bad governance. Kwa hivyo vijana wanajitokeza wenyewe, hakuna mtu ana fund. Sisi tunapoongea hivi sasa tuko na kesi ambayo kesho atakana turudi kotini. Tumeshtakiwa mashtaka ya urongo kubandika, na wenzetu Nairobi wameambiwa wao ndio wamevunja Nairobi, wameharibu Nairobi. Ni propaganda na ni urongo, wataka human right defender wanyamaze. Hatutanyamazishwa, hatuogopi mtu yoyote, tunaheshimu the rule of law, ndio tunaheshimu. Kwa hivyo maandamano yakiwa, tuta notify police, tutafata ile public order, tutafata katiba na tutajitokeza kimasumasu, tutajitokeza kwa wingi kutoa ghadhabu zetu, manake inaruhusiwa kikatiba, hakuna kuuzia watu uoga. Hivi tumepata information tena kuwa wenzetu Nairobi na hapa Mombasa wanakuwa targeted, wanaweza shikwa anytime. Hatuwezi kukubali maneno kama haya. Au wanataka maandamano yazidi, wanataka hata sasa international community waingilie kati, maanake tunaona hizi atrocity inazidi with impunity, na hii yote ni impunity kwa sababu wanapongezwa wale mapolisi, wanaambiwa good job, good work. Ukiua utapatia wakili. Sasa yote inaleta shida na itakuwa ni vita vya against raia na polisi. Hatutaki namna hiyo, maanake tunaheshimu nini? Tunaheshimu sheria.
Vile vile pia tumeweza kuona vitisho. Nikianza na afisa wetu wa Rapid Response Auma, tuko na Walid hapa, wameweza kupata tetesi na vitisho kuwa wako kwa ile target list ya organizers wa Gen Z protest na kuwa wao ndio next. Kwa hivyo tunasema kuwa ukimkujia ama ukija kuwachukua hawa, umekuja umewachukua Mombasa mzima, na tutasimama na wao na tunakemea zile hali za police brutality, zile kidnapping zenye zimefanyika Nairobi, na tunasema pia huu si muungano ama si vuguvugu la kisiasa.
Aje hapa. Ambia kae.
Unajua Kariuki inakusaidia.
Hakuna kusaidia. Alafu wameharibu hii. Angalia haifanyi kazi.
Hata yangu hizi kazi yake ni hizo. Hii hapa ingi.
Haingii bwana, ngoja nikuonyeshe. Ameniharibia kabisa. Ni kazi ndogo lakini it's risky. Na unajua mimi na
Zingine nimekuja kulia waipatia mtu kamera kuwekee kando.
Acha mimi ni controller. Dola ni asidi huyu. Ni hasira ni asidi.
Nitakuachia.
Mtu mzuri sana.
Ala.
Lale lale Mombasa musilale, bado mapambano mapambano mapambano.
Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano.
Bado!
Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Imba iya ya.
Iya ya iya ya iya ya iya ya.
Imba Imba iya ya.
Na haki. Iya ya iya ya iya ya iya ya.
Imba iya ya.
Iya ya iya ya iya ya.
Gen Z power!
Power. More power to the youth, more power.
More power.
More power to the youth, more power.
More power.
More organization.
Abolish the police, abolish. Abolish. Abolish everything in human, abolish. Abolish. Abolish torture, abolish. Abolish. Abolish.
Thank you very much. Kwa majina naitwa Walid Sketi na mimi ni mwanaharakati kutoka njama ambazo zinaendelea kuhangaisha wanaharakati ndani ya Kenya, Mombasa hususan nao wenzetu. Ukiangalia Mombasa wiki iliyopita kuna kijana ambaye anaitwa Chesoni ahiri mbele ya watu, mbele ya kamera, mbele ya umati. Nairobi ndugu zetu kukamatwa kwa madai ya uhalifu. Kisumu inga udhalimu na kutisha wanaharakati. Njama sahihi iliyo